Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Jina la Captain Ibrahim Traore sio jina geni masikioni mwa Waafrika wengi, lakini pia dunia nzima hivi sasa wanamfahamu Captain Ibrahim Traore ni nani. Sasa basi, katika video hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuyangaza mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na Captain Ibrahim Traore, rais wa mpito wa nchi ya Burkina Faso. Sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, jambo namba 1 kumuhusu Captain Ibrahim Traore ni kwamba yeye ndio rais pekee ambaye huvaa gwanda la jeshi kila siku na kila aendapo. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Captain Ibrahim Traore ni moja ya rais ambaye kila safari yake yeye anapoenda huwa anavaa gwanda ya kijeshi. Hata alipokwenda nchini Urusi kuonana na Vladimir Putin, yeye alikuwa amevaa gwanda la jeshi, na hata alipoenda nchini Ghana pia alikuwa amevaa gwanda la jeshi. Hivyo yeye muda wote anawaza vita tu. Jambo namba 2, Captain Ibrahim Traore ndio rais mdogo kuliko wote barani Afrika. Hivi sasa ana umri wa miaka 36. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika nchi mbalimbali huwa kuna katiba rais inabidi aanzie miaka mingapi, lakini kwa kuwa jamaa huyu yeye alipindua nchi na kuingia madarakani, hivyo yeye ni rais mdogo kuliko wote barani Afrika mwenye umri wa miaka 36 tu anaiongoza nchi ya Burkina Faso. Jambo namba 3 kumhusu Captain Ibrahim Traore, rais wa mpito wa Burkina Faso. Huyu ni rais wa mpito wa nchi ya Burkina Faso baada ya kumpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba mnamo Septemba 30 mwaka wa 2022. Ndio rasmi kabisa ndio akawa rais wa mpito wa nchi ya Burkina Faso. Jambo namba 4, huyu ni mwanajeshi mwenye cheo cha ukapten na aliingia jeshini ama alianza jeshi rasmi kabisa mnamo mwaka wa 2009 na akashiriki kumpindua rais wa Burkina Faso aitwaye Roch Marc Kabore, ambapo walipompindua rais huyu akaingia luteni wake aitwaye Damiba, lakini Damiba naye akawa anaongoza nchi vibaya. Hivyo yeye mwenyewe ndio akaamua kumpindua luteni wake na kuingia kuishikilia nchi ya Burkina Faso, kwa maana mapinduzi yamefanyika mara mbili. Captain pamoja na Damiba walimpindua rais aliyekuwepo Burkina Faso aitwaye Roch Marc, na baadaye Damiba naye akapinduliwa na Traore, ambapo Traore ndio anamiliki nchi ya Burkina Faso mpaka hivi sasa. Jambo namba 5, Julai 23 mwaka wa 2023, Traore alikutana na Rais Putin katika jiji la St Petersburg pale nchini Urusi. Alikwenda kuwakilisha vizuri wa Afrika, lakini pia alikuwa ni moja ya mtu ambaye alikuwa anapigania uhuru wa Afrika, kwamba wa Afrika waungane, lakini pia waachane na mambo ya misaada kutokana na rasilimali walizonazo wa Afrika. Huyu ndio mwamba Captain Ibrahim Traore, na alikutana na Vladimir Putin akiwa amekula zake full combat, kwa maana sare zake za jeshi. Yeye ndio maisha yake, jeshi ni maisha yake, hivyo muda wote amevaa sare zake za jeshi. Jambo namba 6, rais huyu wa mpito wa Burkina Faso ndio rais aliyekataa kulipwa mshahara wa uraisi na kusema kuwa ataendelea kuchukua mshahara wake wa ukapteni kama kawaida, kwa maana taratibu zinaeleza kwamba yoyote ambaye atakuwa anaiongoza nchi kama rais basi itabidi alipwe mshahara wa uraisi kutokana na yeye ndiye rais ambaye anaongoza nchi. Lakini kwa upande wake Captain Ibrahim Traore yeye alipiga chini ofa hiyo na kusema kwamba ataendelea kuchukua mshahara wake ule ule wa ukapten, mshahara wa jeshi, hataki mshahara wa uraisi. Hakika huyu ni jamaa wa kushangaza kweli kweli. Marundo ya uraisi yeye hayataki. Jambo namba 7, Traore alitoa zaidi ya trekta 400 kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo katika nchi ya Burkina Faso ili walime kisasa. Ikumbuke tu kwamba nchi ya Burkina Faso ni miongoni mwa nchi ambazo haziko vizuri kiuchumi na wakulima wengi wanatumia majembe. Hivyo aliona kabisa katika vijiji kadhaa apeleke matrekta 400 ili kuhakikisha baadhi ya wakulima na wenyewe wanapata kulima kwa urahisi zaidi ili waweze kupata mazao. Hakika trekta hizo ziliweza kuwafanya wakulima hao Wafanye kazi kwa ubora na kwa urahisi zaidi kutokana na kukabidhiwa trekta hizo. Jambo namba 8 kuhusiana na Captain Ibrahim Traore, rais wa mpito wa Burkina Faso. Mnamo tarehe 9 ya mwezi Januari mwaka 2025, kapteni huyu Ibrahim Traore alikwenda kuonana na rais wa Ghana nchini Ghana. Hakika alikutana na mapokezi makubwa kweli kweli, hasa kwa upande wa raia wa nchi ya Ghana. Walimpokea kwa shangwe. Watu wengi walimpenda sana huko nchini Ghana kutokana na ushujaa na ukomando ambao yeye anauonyesha mara kadha wa kadha na kuwatetea wa Afrika. Jambo namba 9 usilolifahamu kuhusiana na mwamba huyu Captain Ibrahim Traore. Captain Traore amefanikiwa kuoa na kupata familia, kwa maana ana mke na watoto. Na jambo namba 10 na ndio jambo la mwisho kumuhusu Captain Ibrahim Traore, huyu rais wa mpito wa nchi ya Burkina Faso. Katika mkutano wa nishati uliofanyika nchini Tanzania mnamo Januari 27 na 28 mwaka wa 2025, walikuja marais zaidi ya 20 katika nchi ya Tanzania, huku jina la Captain Ibrahim Traore likiwa ni miongoni mwa watu ambao inabidi waje katika mkutano wa nishati ambao ulifanyika jijini Dar es Salaam. Lakini cha kushangaza, Watanzania wengi walikuwa wakimsubiria sana kwa hamu Captain Ibrahim Traore akanyage katika ardhi ya Dar es Salaam ili aweze kushiriki mkutano huo, na taarifa zilisema kwamba ni miongoni mwa wale marais ambao watakuja nchini Tanzania, lakini wengine walikuja kasoro yeye ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu kutua katika ardhi ya Tanzania, lakini hakuja kabisa katika ardhi ya Tanzania. Huyo ndio mwamba Captain Ibrahim Traore. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, labda pengine kuna swali ambalo unajiuliza, je, huyu Captain Ibrahim Traore, rais wa mpito katika nchi ya Burkina Faso, ataendelea kukaa madarakani mpaka lini? Yeye mwenyewe huyu Captain Ibrahim Traore alisema kwa kinywa chake kipana ya kwamba itakapofika mwaka wa kampeni, kwa maana uchaguzi mkuu wa serikali utakapofika, yeye atasimamia uchaguzi uende kama kawaida, kwa maana vyama pinzani vitashiriki uchaguzi na kutoa wagombea wao, na mwisho wa siku wananchi watapiga kura wamchague rais gani kati ya vyama hivyo pinzani, na atakayepita ndio ambaye atakuwa rais wa nchi ya Burkina Faso, na yeye atarejea katika nafasi yake ile ile ya ukapteni katika jeshi la Burkina Faso, kwa maana atafanya kazi na rais ambaye atapita. Hivyo yeye hana mpango wa kung'ang'ania madaraka. Muda ukifika wa kampeni na rais akachaguliwa, basi rais akipita, yeye atarudi katika nafasi yake ile ile ya jeshi. Hakika huyu ni mwamba ambaye wa Afrika wengi wanampenda, rais kutoka pale nchini Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, mtu ambaye ana msimamo mkali dhidi ya watu wa magharibi. Hataki kabisa kucheka na watu wa magharibi kutokana na jinsi ambavyo yeye huwa anawachukulia ni watu ambao ni wanyonyaji. Tazamaji Bongo Super Media, pengine hii leo umefahamu machache kati ya mengi kumuhusu mwamba huyu Captain Ibrahim Traore. Tukutane tena katika video nyingine. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena, chao.